Haya vijana tutulie.
Rais wa serikali ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa namna alivyoanza kutekeleza majukumu yake alipokuwa anamaliza mwaka 2020 na kuanza vizuri mwaka 2021 kwa heri na kwa majukumu ambayo tumeona mwelekeo mzuri. Tumpigie makofi. Katika kipindi hiki kifupi tangia aanze majukumu yake, sote tumeshuhudia dhamira na azma yake njema ya kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar, na kupitia mwanzo huu mzuri alioonyesha, binafsi ninaamini kwamba tayari wananchi tumeshaona nuru ya kiongozi wetu huyu, hivyo nasi hatuna budi kumuunga mkono ili aweze kukamilisha ndoto yake ya kujikwamua kiuchumi kwa Wazanzibari, na hakika yajayo yanafurahisha. Tumpigie makofi rais wetu. Lakini leo hii tuko kwenye shamra shamra za maadhimisho ya kutimiza miaka 57 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 kwa uzinduzi wa barabara yetu maarufu kama ambavyo nimeisema, na tayari kazi hiyo nimeifanya. Nataka niwaambie nimeikagua kutoka mwanzo mpaka mwisho, mpaka Mbuyu Tende. Barabara imejengwa kwa kiwango cha hali ya juu, tumeridhika na viwango vyake. Kiungo muhimu kwa wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja na maeneo mengine ya mashariki mwa kisiwa cha Unguja, kwani nimeungana na barabara nyingine kuanzia maeneo ya Chwaka kuelekea Uroa, lakini pia Pongwe, Kiwengwa, Pwani Mchangani na kufika Matemwe hadi kufikia kule Muyuni mwishoni, ambako na mimi pia nimeenda kuona kwenye ule mzunguko wetu. Hivyo bila shaka itakuwa ni chachu kubwa kurahisisha shughuli za kiutalii na sekta nyingine ikiwemo kilimo na uvuvi, ambao pia wananchi wetu mnajishughulisha kila siku, na hii ndio inaelekea kwenye kuimarisha uchumi wetu wa ndani. Kwa msingi huo, nitoe wito kwa wananchi hususan wa maeneo haya kuchangamkia fursa mbalimbali zilizojitokeza kutokana na uwepo wa barabara hii kwa ajili ya kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja na uchumi wa Zanzibar.